Na mimi nilipotoka huko jua tu.
He, tuachane na hayo kwanza. Bwana, ulivyotoka tu wamekuja tena hapa watu na kesi yao. Ni wale wale Mturuki, si na wewe Mwarabu sijui. Wamekuja hapa mke na mume, nginja nginja. Ngongo ngongo hodi hodi, natoka nje na kuta wageni ndo hao, mke na mume. Kama kawaida yao ni kesi ya yule yule Mturuki na Mwarabu.
Mturuki?
Na Mwarabu.
Mturuki na Mturuki gani? Mturuki naye akanywaga ulaka. Tuendelee.
Yaani unajua wana ugomvi? Sijui hata nikuelezee, yaani hata nikuanzilizie wapi. Yaani mpaka nikakukumbuka kwa nini mume wangu alitoka.
Yule dada naye kababaika na jina. Mturuki wale, yule Mturuki sijui nafikiri mgogo yule sijui.
Sasa wewe mume wangu, mbona kama unawatetea kwa nini?
Sijui Mnyakyusa.
Mimi nashindwa. Mbona kama unakuwa nao karibu unawatetea
Sio nawatetea kwa sababu hapa mtaani wale tunawajua. Sasa mimi mtu akija kuniambia nimetapeliwa na wale, wakati mtu nawajua kama umetaka mwenyewe.
au kuna karushwa nini? Mbona sielewi.
Sio karushwa. Wewe mjui Mturuki. Wewe mjui Mturuki. Sasa yule wanasema utapeli. Wakati mwingine wale ndio vijana wenyewe hapa wanaokota mizigo na tuletea. Sasa yule Mturuki yule unajua yule ana kichwa chake kile kimoja kikali sana. Unajua ana mahesabu sana wale watoto. Usione vile. Shule wameenda wale. Soda saa pili. Sasa wewe ukitaka kuleta hesabu zako za nani utakosa, wale utawakosa. Kwa sababu wale wanakuja kwa malengo, ushajua wenyewe hapa tufanyeje. Kwa sababu kama yule dada kachukuliwa hesabu muda mrefu huyo unapelekea. Kaekewa cabin.
Kwa hiyo yani
Watu wakachukua watu hesabu zao pai mara kipenyo kaingia mtini.
kwa mume wangu una yani wewe Mturuki na wewe Mwarabu unamjua kabisa kiundani yani.
Mimi nawajua kwa sababu vijana wa papa. Umeona? Mimi bwana kama hao waza kwanza kanipe maji ninywe. Maana nimeona hapa.
Umeongea sana sio?
Si nimeingia hapo, nimeingia umenidaka tu na masuala hayo, kumbe kina Mturuki. Kina Mturuki hapa mtaani wanaeleweka. Utapeli utapeli.
Ndugu yangu uwe mpole. Hamie bwana, uwe mpole. Mi bwana lazima nianzie hapa kwa majirani. Ndio maana nikaona hapa lazima nipite ndugu yangu nije kumuulizia Mturuki, bila mimi siwezi, wala yeye bila mimi hawezi. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nataka kama utanionea ndugu yangu, umwelekeze ndugu yake, mimi bwana siwezi tena nikafanya shughuli zangu bila yeye, twategemeana. Shughuli zake zanitegemea mimi na mimi shughuli zangu zamtegemea yeye, ndugu yangu yule Mturuki. Sawa?
Mwarabu ndugu yangu, kwanza kabisa nikupe pole, lakini nisiwe muongo. Mimi ninavyokuambia leo siku ya tatu bwana Mturuki sijamuona. Hivyo nilivyokuona nikasema alhamdulillah, labda nitapata kujua bwana Mturuki yuko wapi, maana si kawaida. Sasa unapokuja unaniambia leo siku ya tatu hujamuona, mimi mwenyewe ubongo umeshake before use. Yaani hapa nishachanganyikiwa ghafla. Mtihani gani umemkuta ndugu yetu? Lakini pia kuhusu hili, mimi popote nitakapomuona bwana Mturuki nitamshika mkono, aidha nimwambie kwamba bwana ndugu yako anakutafuta, au nikupigie simu kwamba bwana Mwarabu Mturuki tumemwona maeneo haya. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Salama.
Yaani hilo lisikutie shaka, lakini mimi nakuombea Mwenyezi Mungu ndugu huyo utampata tu, maana mimi ninaelewa kabisa kwamba vita ya Mwarabu bila Mturuki haijawa vita bado.
Mashallah. Haya, mimi sina la ziada.
Haya, karibu inshallah.
Mimi nenda zangu ndugu yangu bwana, ndugu yangu huyo bwana unitafutie bwana, ukimwona popote pale.
Hamna shida bwana Mwarabu.
Namba zangu unazo bwana.
Basi inshallah ndugu yangu.
Tutafutane bwana utakapoliona jambo lolote kuhusu ndugu yangu.
Inshallah. Inshallah ndugu yangu, hilo si neno kweli.
Haya, salama lakini.
Ah, salama.
Haya.
Hivi nyeli najielewa. Pua zake zilivyomtanuka kama sketi ya solo. Ah, toka huko anakuja kumuulizia muwe Mturuki hapa. Uwe Mturuki asiyojua kama tapeli na kajichanganya kwa kaenda kulibia kilinge, mizimu imemkamatia imemfungia kwenye kilinge, hata kutusumbua sasa hivi. Mturuki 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 gani alokosa hata mishale? Mturuki hata miguu ya chuma hana. Baraka ya utapeli, sura yake ilivyokuwa ngumu kama kisiki cha mpingo, pumbavu. Nani nilikuwa namweka hapa sasa hivi nitaka nimtendoo. Shuba miti. Mnapuyanga puyanga muhusika usiku wa balaa.
Asha Shoga yangu, habari za masiku kwanza?
Salama za kwenu?
Nzuri. Haya, mbona umeadimika sana shoga yangu?
Tupo tumetulia tu nyumbani.
Ndo hata kuonekana uonekani.
Kumu yako.
Shoga yangu yacha tu. Yaani mume wangu akitoka tu mie ndo nakumea kama unavyojua mimi ndo mama mjumbe. Mara nimeitwa kesi, mara nimeitwa kesi, basi mpaka nachoka.
Wewe usiniambie.
He, we acha tu. Kwa mama mjumbe nako, he, ujipange. Ndio hivyo shoga yangu. Ila hata kama ni hivyo, jitahidi na wewe siku moja moja uje kunitembelea.
Dada.
Ngoja basi wewe huone kwamba naongea na mgeni. Dada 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 dada. Mwisho nitachoka bure.
Pia kwa kweli.
Sister vipi hapo?
Salama kwema.
Kwema za kwako? Oh, wadogo ni aje?
Safi.
Kama kabla.
Vipi msosi tayari sister?
Wala mna msosi, mfanyeni muoe kila siku dada msosi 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 msosi. Mimi pia nachoka kuingia jikoni eh. Mfanye muoe.
Kuna ndugu zangu mimi nishawaagiza tayari hapa Mturuki na Mwarabu waenda kunitolea barua hivi karibuni.
Mturuki?
Dada. Hawa watu wanajua vizuri.
Wala siwajui masikini.
Mani matapeli balaa. Hapa mtaani kote hapa hakuna swali.
Yaani nakwambia kila siku nakuja watu mikono kichwani wanalia. Huyo huyo Mturuki. Hey.
Hayo unayosikia ni ya kweli au?
Kaka.
Usiwapotoshe dada zako sawa?
Mimi nakwambia siwataki humu ndani kwangu. Sawa? Ukitaka nije kwenye harusi yako tuelewane vizuri, unitafutie mtu mzima mwenye maadili mema na anajua kusimamia masuala ya barua. Lakini ulete Mturuki na Mwarabu ndani kwangu siwataki.
Na wajua ndo maana nikaongea, singejua singeongea.
Sisi tunashukuru sana umetuambia jambo la heri, lakini ninachokitaka ulete wewe mtu mzima mwenye maadili mema na mwenye kujua masuala ya barua. Ndio ulete humu ndani. Ndio utakuja
Kaka unyoe.
Wewe mdogo wangu hata kelele mtulia kwanza.
kwenye harusi yako. Ndio utakuja kwenye harusi yako. Vinginevyo ukawe huko mbali.
Sister, mimi natoka. Msosi ni uteteari dakika mwisho. Naenda hivi misele yangu narudi, msosi ni uteteari.
Shoga yangu, yaani ni bora angekuwa mtu mwingine. Huyo Mturuki na Mwarabu, yaani kikweli mudi yote hapa mimi niisha.
Akitaka aoe hapa ndani, anitafutie mtu mzima mwenye maadili mema na kujua masuala ya barua. Lakini sio kuleta Mturuki na Mwarabu, siwataki.
Wewe unawajua hao watu?
Siwajui, lakini nyinyi ndio mnawajua, lakini ndio nishakwambia wewe kama mdogo wake.
Tena.
Habari ndio hiyo, nimemaliza.
Njaa inauma dada.
Njaa inauma, kachukua 5,000 ndani kale. Huyo kaka wako akija atatafuta pa kwenda kula. So mnijia hapa, oh dada msosi sijui nini, sitaki.
Tena.
Mtalalia maji humu ndani. Nishamaliza. Nishakula, nishashiba.
Haya dada. Mimi natoka.
Salimie.
Haya, leo umekuja na habari gani mpya?
Lile lile la siku zote. Hela ile kuiulizia muhimu.
Sasa wewe ulivyokuwa unanikabidhi ile hela, ina maana haukuamini kwamba mimi naweza nikaifikisha kwa Mturuki?
Kwa umefikisha.
Niliifikisha.
Kwa umefikisha. Kwanza bwana Mturuki yuko wapi?
Kwanza wewe ndio ulinipa mimi taarifa kwamba bwana Mturuki anaelekea Uturuki, anaenda kukuchukulia vitu vyako. Leo tunawaja kuniuliza, waniuliza mimi tena.
Kwa hiyo nataka kusema kashaondoka.
Hayupo Mturuki, yupo Uturuki sasa hivi, nafikiri hata inaweza kuwa ni wiki ya pili sasa.
Kwa hiyo uhakika hapo vitu vyangu
Kila kitu mwenyewe huwa anapenda kusema vipo kwenye maji.
we, vitu vipo kwenye maji.
Huo ni kama ule usemi wake ambaye mwenyewe apenda kuutumia wakati awatuliza watu, vitu vipo kwenye maji.
Yaani nahisi ndo kama zishafika vilivyo vitu.
Haya, kama shida yako imeshakwisha, niache mimi na maisha yangu basi.
Sasa nikuache na maisha yako vipi? Kwa unanifukuza?
Niache mimi nitulie, sio mimi ametulia hapa na mambo yako.
Sawa, ndio nimekuta umetulia, sasa ndo nifukuze?
Haya basi kaa.
Salama, karibu.
Salama.
Salama.
Asante.
Tatizo limeingia.
Nasikia ulikuwa unatunza mihela kama yote.
Wewe usi. Si ndo nikaanza kumpa DJ? 10 ya kwanza kwa DJ, 10 ya pili kwa DJ, ya tatu nikamalizia na MC.
Kama ninavyokuona ulivyofunga mtaa udugu wangu.
Hey, hatari.
Nadhani mtaani wanakujua.
Naoni. Tasikia tajiri Aisha.
Ulifunga mtaa.
Tajiri ya Ndunje.
Na hisi nakwambia mtaani kote wanakutambua wewe nani au umekopa shoga yangu.
Naachaje kwa mfano? Na vikoba, na asa. Yaani hapa ukitokea tu sionekani. Na nilivyokuwa mfupi hivi, yaani ndo kabisa watansaka. Na sijui hata nitaulipa lini huo mkopo. Kwa biashara yenyewe hivi, wateja mpaka nasaka na tochi.
Vipi shoga yangu, mbona furahi?
Yaani sio hata nikwambie vipi. Yaani nina furaha. Unajua maana nina furaha?
We.
Mturuki kaenda Uturuki. Yaani ninavyokuambia hapo shoga yangu, yaani vitu vipo ndani ya maji. Yaani nina furaha, yaani jinsi atakavyorudi sio hata nitampokea kwa nini.
Niambie.
Yaani ile kitia mguu tu.
Sawa.
Yupo kwangu. Mzigo wa maana. Natamba nao.
Na unadunda nao.
Na nadunda nao. Yaani hapo sijui, yaani natamani harudi leo, harudi kesho, yaani mzigo wangu.
Shoga yangu, basi nilikuwa namtafuta muda mrefu sana Mturuki. Naomba namba yake.
Yaani shoga yangu hapa ondoa hofu, hapa namba umepata.
Nitajishauaje nikipata hiyo namba?
Ushindwe wewe tu.
Nikipata namba ya Mturuki nitajishauaje? Maana watu mtaani Mturuki, Mturuki, Mturuki.
Yaani namba shoga yangu hapa umepata.
Nikiomba namba wananinyima. Nitajishauaje? Kwanza ukinipa nampigia naweka vocha. Upo?
Yaani ninavyokuambia ni shoga yangu, leo sijui kama nitalala. Yaani sijui kama nitalala jinsi ninavyouwaza.
Unamwazia Mturuki?
Ninavyouwaza mzigo wangu na huyo Mturuki.
Jamani, niambie. Mambo mnyang'a nyang'a.
Yaani shoga yangu. Hata nikuelezeje? Yaani inakuja juu, inashuka chini. Inakuja juu, inashuka chini.
Naona hai kama defender shoga yangu.
Shoga yangu, acheni. Yaani acheni, ninavyowaambia huko nyumbani kwangu pana waka moto.
We,
Nini tena?
Hapafai, Mturuki.
Mturuki?
Kafanya nini tena?
Nyumba yangu inawaka moto. Mume wangu kuna hela alinipa niweke. Kaja kaniambia kuna vitu sijui anaenda Uturuki ataniletea sijui nini. Ninavyokuambia leo na siku ya 4 ya 5. Nikipiga simu yake haipokelewi, messages hazijibiwi. Sielewi ni kwamba kaenda Uturuki analeta hivyo vitu au ndo basi, sielewi.
Wewe.
Nyumbani kwangu hapaliki hapalaliki.
Na wewe damu kubwa si ndio ulikuwa unataka namba?
Jamani, kwa janga hili mwenzangu shagari, sitaki tena namba.
Namba ya Mturuki, mambo Uturuki.
Kumbe ndio huyo, maana Uturuki sijui Mturuki sijui Uturuki anapanda ndege anafanyaje, kumbe ndio mambo yake ndio haya.
Mkapande.
Mwenzangu aka sitaki.
Pambana dada upate namba.
Mzima Uturuki, Uturuki.
Mambo Uturuki.
Ah!
Kazi hiyo.
Watu wakitaka kuwa superstar na Uturuki, mbona wamechina?
Hamna chochote. Kazi ya utapeli. Ah, washatapeliwa wengine. Sio utafanyaje?
Mwenzangu, namshukuru Mungu mia Uturuki tena Mturuki, sijui Uturuki.
Haya baby, mimi nishakumaliza.
Ehe, blaza Mturuki, yani bora hata ulivyokuja.
Ndio.
Unajua tena alikuwa anabisha kabisa kama ni mtoto wa town.
Aha. Naomba umwambie. Maki nilikuwa namwambia ananipinga kinoma huyu jamaa. Ah, acha mieyusho bro.
Wewe mimi nimekubishia. Blaza, blaza, usiwasikilize wa nini? Mimi nakujua leo wewe. Kitambo tu.
Hivi unamuelewa jamaa?
Mimi namjua blaza kitambo kama mtoto wa mjini. Nyinyi ndio hamjui.
Sikilizeni, sikilizeni.
Nyinyi ndio hamjui blaza.
Msikize blaza sasa, msikize blaza.
Sikilizeni. Yaani chochote utakachotaka mji huu, nchi hii, Afrika, duniani, lazima uonane na Mturuki.
Huyu mtu wa mipango.
Unaona bana? Mimi namjua kitambo. Blaza madili yake makubwa makubwa tu, madili yake makubwa makubwa
Yaani lazima.
Sasa ulichokuwa unapinga ni kipi sasa bro?
tu yani. Yaani huyu blaza mimi namjua kitambo tu. Labda nyinyi ndio hamjui blaza.
Ah bro, acha mieyusho bro.
Labda ndio mjui huyu blaza. Hamjui blaza.
Yaani wadogo zangu, kwa kifupi, mishemishe uwaga hazipingiki. Ukiwa na Mturuki Hata nyinyi wenyewe mkipoa, yani mkishapoa mkitulia, nikiona wadogo zangu hapa wanaelekea, mimi nitawaelekeza mishemishe. Msiwe na wasiwasi, mambo kibao.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Atega masikio uelewe bro.
Ninyi hamjui blaza. Nakwambia ni kabisa, nyinyi hamjui blaza.
Jua bwana, wadogo zangu, mishemishe town. Turuki, pokea simu baba, dili hizo. Hey, halo. Ndio. Ah, matairi ya ndege yapo. Yapo matairi ya ndege.
Nyingi tu.
Ah, usio na wasiwasi. Unataka nini container? Ipo 20 feet, 40 feet, zote zipo zenye document na zisizokuwa na document. Wapi kwako? Ah, crane inafika. Forklift. Ah, kwa hiyo nije na Scania. Ah, usio na wasiwasi, mimi makontena nina uwezo wa kupakia, naweza kupakia kontena hata kwenye gari la taka. Ukisikia tu toa taka, toa taka, we fungua geti. Usio na wasiwasi. Ndio. Aya, haina maneno. Yaani we hiyo hela weka mfuko wa shati. Mimi naipitia hela, mzigo unakuja kwa nyuma. Weka mfuko wa shati kabisa. Turuki. Mno, wadogo zangu, dili zinazidi kumiminika mishemishe. Sasa mimi ngoja nikafanye mitikazi. Basi haina noma wadogo zangu.
Ah, bwana blaza, hamna noma.
Mida mida, au sio? Mturuki!
Pitia mlango wa nyuma.
Nenda kwenye mishemishe.
Poa kaka, hamna noma.
Haina noma wadogo zangu.
Nyinyi mjui blaza nyinyi. Oya, nyinyi mjui blaza. Mnaifahamu mjui blaza? Eh? Mimi blaza namjua noma noma kitambo sana. Waje kupiga.
Sasa blaza kanipiga mtu wa michongo, kanipiga mchongo yule blaza, kanipiga jiko la gesi.
Yeah. Sasa wewe haja kupiga. Haja kupiga. Mimi sijui. Basi mimi hapa kalikosa hivi kidogo tu. Wewe mdogo wangu sijui mna nini sio wewe akupelekea.
Vipi ankali?
Kama kaa ankali.
Mambo ni aje?
Sana.
Fresh inakuwaje?
Naona mmesizi hapa.
Sana.
Karibu.
Asante. Vipi ndugu zangu?
Fresh. Mbona umekuja hivyo kwanza? Yaani umekuja hoi hai ndugu yetu hatukuelewi.
Kunjia sura bro, yaani hatukuelewi faza.
Eh?
Wewe acha tu. Kuna chizi fulani hivi, chizi mmoja anaitwa Mturuki, yani namtafuta kinoma. Naniumiza kichwa. Vipi mbona mnanicheka?
Mturuki unamjua bibi au Mturuki huyu?
Sasa mnanicheka nini?
Sasa tukucheki. Kwani nakucheka na kutujue Mturuki akufanya nini? Mpaka mtafuta hivyo. Mama kuja hapa sio umeikunja ndugu yangu, eh? Tuambie.
Mturuki bwana akamtapeli mke wangu.